Kuoza.
We 19, 20, 21, 22, 23.
Nasikia uchungu akiniangushe kidogo.
20. Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you are doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the turning subscribers who always come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos so as we can reach 100K subscribers. And thank you so, so, so much for those who are supporting me. Na kama kawaida, mwenye ako nyuma ya kamera si mwingine ila ni Rizzy Piso. Pia fikeni kwa channel yake muweze kusubscribe na mambo itakuwa shwari tena zaidi. And guys, as you can see me today niko in a new place and finally I want you to meet someone mwenye hamjai muona. Amenipigia simu, songe hapa muone. Ameweza kunipigia simu one on one, akaniambia nikuje, alikuwa na mazungumzo na mimi. Habari yako?
Salama sana.
Okay, unaweza tuambia kwa majina unaitwa nani?
Mi naitwa Samuel.
Mm.
Nimekuwa hapa hivi, nimetoka kuchukua sister yangu.
Mm.
So that's why nilikupigia simu kuje kuona sister yangu. Nimemchukua like 2 days ago.
Mm.
Nimemleta hapa, nilipigiwa simu nikaambiwa amebadilishwa hizi miguu, zimekuwa miguu za ng'ombe.
Mm.
So that's why nimemleta hapa hivi tuone kama atamsaidia, na nimekaa naye sana.
Mm.
Nimeteseka sana kuwa naye hivi, mimi ndio namshughulikia, kumlisha, kumpeleka msalani, namshughulikia njia zote. Saa hadi nimechoka kukaa naye sasa.
Sasa umemchukua like how many days? Juu mimi nilimwacha akiwa kwake.
Nimemchukua 2 days ago ndio nimemchukua nikamleta huku. Nikipigiwa simu.
So nimekuwa ukikaa na yeye.
Eh, nimekuwa nikikaa naye hiyo 2 days, nimekaa naye hapa hivi.
Mm.
Lakini imekuwa ngumu sana kupitia venye anateseka hivi, analia usiku mzima, anasema anaumwa na hii imenishinda sana. So that's why nimesema nimpige, nimekuja mnisaidie nione venye nitasaidia yeye apone hii miguu.
Yeye alikwambia sababu gani aliweza kumea hizi miguu?
Aliniambia alitumia pesa, alikula pesa za wenyewe.
Mm.
So that's why hizo pesa ndio nimejaribu kutafuta tafuta nirudishe, lakini so far nimekuwa niking'ang'ana sana. So hajaniambia mahali alipeleka pesa, lakini nataka kwanza tu atolewe hizi miguu ndio nione kama atakuwa sawa, ndio atueleze shida ilikuwa nini, ndio maana alichukua zile pesa.
Habari yako Shasha? Ameshinda akilia tu hivyo.
Amelia usiku mzima mpaka hadi saa hii bado tu analia tu juu anasema anaumwa.
Shasha. Habari yako?
Siko poa venye mliniacha last time.
Mm.
Hivyo hakuna mtu ashai kuja kuniangalia, majirani, hakuna mtu nikiitana, hakuna mtu anakuja kuniangalia. So nikaona acha nipigie brother yangu, nikujie huku kwake, at least maybe anaweza nisaidia na kutoka chakula, kunichange nguo, hata ni yeye ilibidi ni yeye anichange nguo.
Mm. Mm.
Juu sikuwa naweza. Juu sikuwa naweza kabisa kuchange, juu nasikia miguu inaniuma kabisa na bado nilikwambia huku kwa mikono nasikia uchungu. So brother yangu ndo amekuwa akinisaidia na amesema atasaidia penye anaweza for now.
Mm. Sasa akisaidia mali anaweza, wewe mwenyewe uko willing kutoa mali ya wenyewe.
Niko willing kutoa, niko willing kurudisha kila kitu ya huyo demu wa Canada yenye nilichukua. I'm willing, nitarudisha kila kitu.
Kwa hivyo umekubali ulikuwa unatumia pesa na bwanako. Mm.
Nimekubali nilikuwa natumia.
Mm.
Sahi sina hiyo drama mingi nilikuwa nayo, hata naomba tu pia mrudishe bwana yangu sawa. After nimerudisha sawa pia mrudishe sawa kwa sababu ndio tuweze kurudisha hizo pesa tulichukua.
So vile alikueleza huyu, tulienda kwake siku ingine akatupiga vibaya sana, akatufukuza kwake.
Yeah. Aha.
Daktari akampromise kuna kitu ambayo itaweza kumtendekea na kitu yenyewe ni kumea hizi miguu zenye unaziona hapa hivi.
Aha.
Eh.
So unajua hii miguu venye nilimchukua hadi sikuamini juu nilipata miguu bana imekaa ni kama hata unaona ina sweat venye inakaa, imeanza kuoza, amekaa nayo sana. So that's why najaribu tu nione kama naweza badilisha juu akiendelea kukaa hivi itakuwa hali mbaya sana.
Kwa hivyo miguu ina sweat kama mwanadamu vile ana sweatingi.
Na ina sweat tu inamwaga maji hivi sasa hadi nashindwa itakuwa aje juu hii miguu ikiwa hivi na analia hivi, alafu unajua ni kuumwa anaumwa.
Mm.
Sasa inakuwa ngumu sana hiyo, hainipei amani juu inajaribu sana. Nimejaribu jaribu kutafuta kidogo kidogo, ameniambia alitumia pesa zenyewe almost 80,000. So hivyo ndo najaribu
Amekwambia 80,000 ni 5 million.
ni 5 million sana ni so aliniambia hivyo, sasa hadi mimi ndo nikashindwa sasa, ndo nimejaribu, lakini nimepata zenye nimepata kidogo, ndio nione kama zitasaidia.
5 million. Wewe unafanya kazi gani?
Mimi nafanya tu kazi ya kibarua, kuhustle hustle tu huku, kujaribu kuzunguka tu kutafuta kibarua pole pole.
Mm.
Ndio kazi nafanya.
Hivyo ni hustler.
Ni hustle tu na hustle tu eh.
Mm. Mm.
Ndio na hustle nayo.
Huyu sister yako umemkalisha chini ukamwambia, ukamweleza tu kama ndugu yake, ukamwambia akipata Akitolewa miguu arudishe pesa za wenyewe.
Nimemweleza akaniambia sasa, akaniambia nimsaidie atolewe kwanza ndio alafu ndio tuone venye atafanya hizo pesa zirudi. Juu aliniambia kujua kama itakuwa hivi. Sasa ndio nimejaribu kumueleza ndio ananiambia hivyo. Sasa nimemwambia hii mguu ni kwanza imeanza kuoza na tena ikianza kuoza hivi hujui itaelekea wapi next.
So unaogopa miguu yake ikianza kuoza.
Nimeogopa kuoza juu unaona mimi niko hapa nakaa peke yangu, lakini imebidi nimlete, hakuna mtu wa kumchange hizi nguo. So mimi ndio namchange, nampeleka wapi na pale. Shughuli zote ananitegemea mimi ndio sasa hata kutembea hawezi kutembea hizi toka nje hadi kuota jua. So that's why unaona ako hivyo.
Na kuna mtu amekuja kumwangalia so far.
Hakuna mtu amemwangalia, tumejaribu kushughulika, hata nilikuwa nampigia brother yake mwingine akuje kumwangalia, naye anasema anashtuka kwa sababu akiona hizi miguu anaogopa sana.
Kwa hivyo peke yako kwenyu ndio una support tu sister yako.
Ndio najaribu kumsupport juu sister yangu namjali pia ananijali hivyo.
Kwa hivyo watu wengine wataki mambo yake.
Wataki juu wanaogopa hizo miguu, anasema pia wakikuja hapa ni kama wataweza kuwa hivi sasa juu hawajui nini alifanya next, unaelewa. So venye hawajui wakitoa hii miguu inaweza geuka ikarudi kwao, so unaona hiyo ni kitu inatisha tena.
Yaani kitu ya kutisha kweli.
Yeah. So that's why unaona ako hivi. So
Sasha, umesoma lesson juu unaona brother yako ni caring.
Nimelearn lesson na promise tutachange kabisa na tutarudisha hizo do zote. Tutarudisha, tuko ready as long as mtaturudisha sawa vile tulikuwa, we are ready, tutarudisha kila kitu. Juu kama sio brother yangu hakuna mtu angenisaidia kwa hiyo nyumba, juu miguu inaendelea kuoza.
We. Nilikwambia usiitu si daktari ukimuita mganga ukaendelea ukamfanyia madhara. Unaona sasa kenye kimekupata. Kwa hivyo ni siku ya tatu ukiwa hivi ama ni siku ya ngapi?
Yeah, hii ni siku ya tatu nikiwa hivi. Hii ni siku ya tatu na I promise you pia mimi nakupromise. Vile nilikuwa natusi daktari nikisema hiyo maneno yote ilikuwa tu hasira. Iwezi kuwa hivyo tena. Namuomba msamaha kabisa na nimemheshimu na nimeona kweli anaweza tufanyia kitu. So niko ready kubadilika kabisa na kurudisha kila kitu yake yote. Plus na huyo demu wa Canada.
So wewe ndugu yake umesema unaitwa Samuel.
naitwa Samuel.
Umesema umepata kiwango ngapi ya pesa?
Mimi nimejaribu nimepata 82, so ndio najaribu nione kama, lakini nimeuzauza vitu zangu kwa nyumba, kiti nimeuza, nimeuza hadi TV, sina TV. Nimeuzauza sasa nimebakisha tu hiyo gasi ndio nione kuona tumpikie nao chakula sasa ndio tuone kama tutasaidika. Na ile pesa nimepata nao kidogo, nimejaribu nimeng'ang'ana, nimepata hii kidogo ndio nione kama atasaidika nayo.
Tunaweza tuishi hapa tukikaa ndio tuamini uko mbele ya kamera machoni ya watu ndio yule daktari tuone kama kweli ataweza kusaidika. Tuone hata kama Tashi mwenyewe ataweza kukubali. Umesema ni pesa ngapi uko nayo hii?
Nimepata hii 82.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82.
Nasikia uchungu hadi niharakishe kidogo. Inaumia.
Umesema ni pesa ngapi bro?
Nimepata kitu kama 82 ama 83. Unajua sijazihesabu manake nimekuwa na stress mingi sana. So that's why hata sijahesabu hizo manake sijaelewa, lakini ni
Hakika imefika 82. Tunataka ndio maana nilikwambia tuhesabu kwa pamoja.
aha, ndio manake.
1 2 3 4. Kwa hivyo hii ni 83, 83, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwa hivyo umepata kiwango cha 84,000.
84,000, 84,000. Hiyo ndio nimepata. So ndio najaribu nione kama tunaweza pata hata daktari aletwe ndio asaidie huyu dadangu arudi sawa miguu. Amesimamisha shughuli mingi sana, hata kazi haendi. Sasa unaona ananitegemea na mimi ni mtu wa kuhustle pale na pale, so inabidi nikae hapa nimpikie, akule, nimtoe nje, ananitegemea.
Sasa hizi pesa umepata tuseme kwa muda wa siku 3 ndio umekusanya kusanya hii pesa ikafika 84,000.
Nimetafuta kwa hizo siku 3 na hadi kutafuta nini, kuuzauza vitu kwa nyumba, kutafuta hapa na pale, sasa hadi nimetafuta. So nimeuzauza vitu alafu pia ndio nione kama nitaweza saidia. Nimeuza hadi TV, so hadi ndio nataka tu apone kwanza ndio nijue sasa kama nitarudisha vitu zangu.
Oh, akipona nione kama utarudisha vitu zako venye zilikuwa.
Sasa ndio atueleze venye pesa zilienda ndio tujue kama ni ukweli, ndio tujue kama hizo pesa atarudisha, ndio mimi naye nisaidike pale kurudisha vitu zangu, nione hivyo.
Sasa huyu akilala usiku unamfanyaje?
Akilala usiku analala hivi akilia, na saa ingine halali, anaketi tu hapa hivi analia. Sasa hadi unajua sasa akikaa hivyo mimi hati pia mimi siwezi lala. Sababu pia analia na anakudisturb, huwezi lala. So unapata umekaa, yani uko tu tena unamhurumia tena.
Na kwa hivyo inabidi unakaa usiku wote ukimwangalia.
Unaelewa? Unabidi tu umsaidie, muangalie, akipata kidogo ikitulia ndiye analala kidogo, alafu tena anaamka tena, unaona?
Kwa hivyo unafahamu mume wake.
Na mamake na aliniambia, alinieleza namjua juu ni mtu namjua, alafu sasa akanielezea tena amekuwa mwendawazimu tena.
Yeah, pia bwanake amekuwa mwenda wazimu bado kwa kula pesa za wenyewe na wako wengine.
Ndio alinieleza hivyo ati amekuwa mwendawazimu, sasa hadi ndio nikashindwa kwani mikosi gani ilikuwa inawafuata juu sasa huyu miguu ya ng'ombe ule mwendawazimu. Sasa unajua bwanake kama yeye angekuwa hivi bwanake angenisaidia tumrudishe sawa, lakini sasa bwanake asha kuwa mwendawazimu, hakuna venye atasaidika. So napata niko peke yangu.
So Shasha, unaona vile unapea ndugu yako stress. Are you seeing that?
Naona na nimekuomba msamaha ndugu yangu, naomba unisamee. Hii yote ikitokea, hakuna sikujua itakuwa hivi, itakuja ikuwe worse. Na nimeshukuru pia kwa pesa zenye umeweza kutoa, tutarudisha zote, vitu zako za nyumba nitakubuyia zote nikirudi sawa. Na pia nimeshukuru kwa kuwa unaniangalia. Nimeshukuru pia kwa kuwa unaniangalia juu kwa hiyo nyumba hakuna mtu angenisaidia na nimelearn lesson na nimeona sio watu wote ni wa kuchezea hivyo hivyo.
Kwa hivyo unaambia brother yako juu ya kumwambia ama siku nyingine utamkosea juu hata mimi nahurumia brother yako, imagine ni hustler, ameamua kutoa tu vitu zake akufurahishe wewe. Hiyo ni nini? Hiyo ni mzigo gani unabebesha brother yako? Na maybe pia unaweza pata ako shule.
Ni mzigo mbaya na ni aibu pia kwa familia kwa sababu hii already ishafikia watu wa kwetu na already ni aibu juu kila mtu atajua tuko hivi kwa sababu ya huyo kukula pesa ya watu na maybe juu ya mwanaume. So ni aibu kwa marafiki zangu, kwa familia, kwa majirani na pia kwa brother yangu juu pia anajikaza tu. So nimelearn lesson kabisa na niko ready sahi, niko ready kabisa, naenda kuwork hard nirudishe hizo doo zote na niheshimu huyo bibi wa Canada. Kama tumekuwa tukitumia pesa zake tutarudisha zote, atusamee tukiwa na bwana yangu ndio tuweze kurudisha hiyo 5 million.
Kwa hivyo mkituonyesha mtatupeleka moja kwa moja maliza vitu zote ziko, kama ni shamba, nyumba, pikipiki, everything mtatuonyesha mahali iko.
Yeah, sahi na I promise sahi siwezi kuwa kama last time. Sahi tutawapeleka, tutaonyesha penye ziko kila kitu kwa sababu unaona si zetu. Bwanangu alikuwa ananiambia ni zetu but si zetu. So itabidi tumeenda niwaonyeshe hadi zingine. Kuna zenye ameficha hata kusema. Ni alikuwa ameniambia nisiseme. Kuna zingine alikuwa mashamba, kuna zenye alikuwa ameficha vitu mingi alikuwa ameniambia hiyo tufiche, hata kama tutarudisha tusirudishe zote.
Okay.
So niko ready, nitakupeleka na huyo daktari niwaonyeshe penye ziko. Niko ready.
Kwa hivyo wewe utaamua usaliti bwanako lakini tuoneshe.
Yeah, afadhali ni msaliti na unaona hii ni life. No, afadhali ni msaliti na mturudishe, mnirudishe sana sana mimi, mnirudishe tu venye nilikuwa, hata kama tutaenda tuachane na huyu, niachane na yeye, bora mumrudishe sawa, nionyeshe kila kitu penye iko, mimi niko ready kabisa.
So mimi kitu nitafanya itabidi tuite hapa Tashi na moja kwa moja daktari.
Yeah.
Daktari kama atakubali juu asipokubali pia ujue utabaki hivyo.
Itakuwa umenisaidia sana. Sana nitamuomba kabisa. Sasa niko ready, sasa namheshimu sana, niko ready kurudisha kila kitu.
Kwa hivyo juu pia pesa zenyewe haziwezi kupeana kama mwenyewe hayuko msika. So unajua mwenye anadai pesa ni Tashi. Mimi hakuna pesa ambayo nakudai. Mwenye pesa ni Tashi na pia daktari ndiye anaweza kukufanya hivyo.
Yeah.
So lazima wahusika wawili wakuwa hapa hivi ndio tuone mambo itakuwa aje.
Ni sawa. Acha akuje tuwapatie yenye tuko nayo. Tutakuwa tunajaribu tu yenye tunapata, atupatie tu muda kidogo juu kurudisha zote once. Obvious itakuwa ngumu saa hii. Kwanza saa hii venye niko hapa already nimestopishwa job, siwezi endelea kuenda kazi. Juu hata mdosi wangu anaona sasa hii ni mambo gani, maybe ataona labda niko na mambo ya uchawi. Juu already niko na miguu ya ng'ombe, so hiyo kazi already itabidi nimetafuta kazi ingine. Huyo bibi wa Canada nipe time kidogo niweze kupata kazi ingine ndio niweze kurudisha pesa zake zote. So mtatupatia tu muda kidogo, mimi na bwanangu, mkiturudisha sawa. Hiyo duration ya time mtakuwa mmetupatia tuko ready tutarudisha.
Hapana, hakuna time tutawapatia, tukiwatoanisha tunataka tuende tuonyeshe mali vitu za Tashi ziko.
Ni sawa, niko ready, niko sawa.
Tumeelewana?
Niko sawa kabisa, taonyesha.
So guys, without wasting a lot of time, juu nimeweza kusikia ombi ya ndugu yake Samuel, nikaweza kufika hapa moja kwa moja. So ningependa kupigia daktari nisikie vile anasema na pia niite Tashi hapa juu mimi si mwenye pesa. Ndio hizi pesa wameweza kupeana na zitabakia hapo hadi wakati ambapo daktari ataweza kufika pamoja na Tashi. So guys, be tuned and guys, subscribe, subscribe. Na hapo kwa comment section msisahau kuniambia what you think we should do. Bye bye for now, my people.